Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amejumuika na viongozi mbalimbali pamoja na wananchi Zanzibar katika maziko ya kaka yake Hassan Ali Mwinyi yaliyofanyika Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Marehemu Hassan Ali Mwinyi aliyekuwa na umri wa miaka 66 alifariki dunia katika hospitali ya Mnazi Mmoja jana ambako alikuwa amelazwa kwa kipindi kirefu. Maandalizi ya maziko ya marehemu Hassan yalifanyika nyumbani kwake Chukwani, mkoa Mjini Magharibi, ambapo wananchi, ndugu, jamaa pamoja na majirani walipata fursa ya kumswalia na baadaye mwili wake kusafirishwa hadi Mangapwani ambako alisaliwa tena na hatimaye kuzikwa kwenye shamba la familia. Akitoa shukrani kwa niaba ya familia ya marehemu, ndugu wa marehemu Abdallah Ali Mwinyi aliwashukuru wananchi wote walioungana na familia katika msiba huo mzito wa ndugu yao. Marehemu Hassan Ali Mwinyi akiwa ni mtoto wa pili wa familia ya Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi kutoka uzawa wa Mama Mtumwa Yusuf, ameacha mjane na watoto 7, wakati ambapo katika kipindi cha uhai wake aliwahi kuwa mtumishi wa umma na miongoni mwa nyadhifa alizoshika ni pamoja na kuwa meneja wa shirika la meli Zanzibar. Viongozi mbalimbali wamehudhuria maziko hayo akiwemo Rais mstaafu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Abeid Aman Karume, makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman, makamu wa pili Hemed Suleiman Abdullah, waziri mkuu wa zamani wa serikali ya Muungano Mizengo Kayanza Pinda pamoja na viongozi wengine wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ألم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إن حفيظ مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وهو بكل خلق عليم.
وبكل خلق عليم.
الذي جعل لكم أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
السماوات شيئا أن يقول له كن فيكون، يقول له كن فيكون. سبحان الذي بيده
فسبحان الذي تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
أحسن عملا.
خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا بكرة بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. اذكر العهد الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن الجنة حق، وأن النار حق، وأن البعث حق، وأن رؤية الله للمؤمنين حق. ونسأل الله أن تجعلك وأن يجعلنا جميعا يا أرحم الراحمين من أصحاب الجنة.
إنك ميت وإنهم ميتون ثم إلى ربكم تبعثون. اللهم أثبتنا يا ربي بالقول ثابت، يثبت الله الذين آمنوا بالقول ثابت.
Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu inahusu salamu za rambirambi. Mheshimiwa Rais mstaafu, sisi mabalozi tunayowakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nje ya nchi tumepokea kwa majonzi taarifa ya kifo cha mwanao mpendwa Hassan Ali Hassan Mwinyi kilichotokea leo tarehe 31 mwezi wa 8 2022. Kwa umoja wetu tunaungana kukupa mkono wa pole wewe Mheshimiwa Rais mstaafu na familia yote ya Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa Mwenyezi Mungu tumetoka na kwake tutarejea. Tunamuomba amsamehe makosa yake na ampe daraja la juu katika pepo yake tukufu. Amin.
Mwinyi, pamoja na kumpa pole kaka yetu Dr. Hussein kwa kuondokewa na kakake. Ni msiba mkubwa na kikosi kazi kiko hapa Zanzibar, Unguja na Pemba takriban wiki mbili zikitekeleza majukumu ambayo waliopewa. Idha nimetumwa nizifikishe salamu hizi kwako Mheshimiwa Rais mstaafu pamoja na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar, na familia kwa ujumla.
Niaba ya familia ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa wote mliofika hapa leo kushiriki nasi na kumstiri kaka yetu, mtoto wetu, baba yetu, babu yetu Sheikh Hassan Ali Hassan Mwinyi. Hatuna la kuwalipeni isipokuwa Mwenyezi Mungu atatoa yote, malipo yote kwa fadhila zenu mlizozifanya.
الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما
على الفلاح.